Wakilisha mtu wangu. Kwa hivyo lazima utuambie wewe kwanza uko wapi, unategea kipindi kiwa na nani au sio, alafu tutakuwa tunapiga story zaidi ya Magwaya hapa ndani. Kwanza kabisa bro, karibu ndani ya studio.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, karibu sana. Mimi kama kawaida naitwa Yuge Boy Yuge Bwize mwenyewe.
Mimi ni tena B Naboth, alafu naomba utuambie wewe jina lako, mtu msikilizaji ajue Magwaya yuko ndani ya.
Naam.
Kwa majina ni Magwaya, Magwaya ndani, Magwaya
Ehe.
Magwaya, Magwaya ule Magwaya mmoja unajua
comedian.
Yule Magwaya mmoja.
anaweza kuwa tumkopi tu.
Hebu wapi wapi wapi?
Yule wa kona kula kwa Fernandez promo Magwaya ndani.
Aya!
Inakuwa tamu tena sana, inakuwa amazing.
Usisisike na Magwaya, yani jamaa kwenda ugangani kozidisha uzembe muno, yo mganga unakwenda kakulamini jamaa unalala na mkazi ya mganga.
Aya. Aya.
Inaiwa Manchester United.
Ndio maana yake.
Kiboa basi.
Haya, msikilizaji, basi naona uko ndani kabisa, kama uko ndani, kama unategea kipindi tuko naye ndani ya nyumba. Na bro, sisi tungependa tu kujua bwana Magwaya ni nani wazee?
Au sio?
Hebu tupe historia yako kidogo, Magwaya ni nani?
Magwaya ni nani?
Magwaya ni mtu mmoja tu hivi ambaye ni jamaa ambaye anafanya zaidi utangazaji wa mpira kwa lugha ya Kimijikenda, na kitu ambacho Magwaya amegundua, Kimijikenda kinaenziwa dunia nzima, wacha tu Mombasa peke yake na Coast, lakini dunia nzima, kwa sababu Magwaya mpira wake unasikizwa dunia nzima.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo Magwaya akatokea Kwale 002 pale na Kinango sub county, Kasemeni ward, alafu ukija village zaidi Mwamdudu tu in between Mazeras na Miritini pale, utaka Magwaya kwake kwao utampata pale. Amezaliwa miaka hiyo ya 90, amesomea Bonje Primary, kaenda kule Msambweni shule ya kina dada, alikuwa mvulana peke yake.
Ah, ule.
Hiyo ni tamu tena.
Magwaya. Kwa hivyo ulisoma shule ambao kwa sasa madada ndo wanasomea kwa
Ulisoma shule ya wadada?
Nani au sio?
sasa.
Kingwede Girls pale.
Okay. Na kwa nini by the way, wajua ni kwa nini shule ikabadilishwa ikawa ya madada, ama ilikuwa nyinyi mlikuwa pale ile routine ilikuwa ilichoma, ilikuwa ishiki chochote ama mara kwanza ilikuwa mix?
Shule sponsor mwenyewe alikuwa anataka iwe wasichana, lakini ikawa ijaribiwe wavulana kama wanaweza.
Oh.
Tayari sponsor ni Vakata, alikuwa amefanya Wa Girls, amefanya Kwale Girls.
Naam.
Sasa kukawa na ile kwamba tumemsahau mtoto wa kivulana, ikabidi wafanyiwe majaribio. Tukafanyiwa majaribio miaka 4, lakini hatukuweza. Kwa hivyo ikabidi inakuwa scrapped off.
Okay.
Na kusema kuhusu mambo ya the boy child, kusema ukweli, we have empowered the girl child so much.
Yeah.
Na mimi kama Magwaya hapa na represent the boy child, na kuna kitu ambacho nitafanya kwa sababu ya mtoto wa kiume.
Kabisa.
Yeah, so that's it.
Hiyo ni amazing, amazing tena sana.
Na bro, tuambie unajishughulisha na nini bro? Wewe kama Magwaya.
Mimi kama Magwaya nisipotangaza mpira, mimi ni mwalimu.
Wow, mwalimu wa chekechea, mwalimu wa
Mwalimu primary, sekondari.
Mimi ni mwalimu wa somo la kemia na biolojia.
Aya.
Hapo basi nina uhakika wanafunzi wanapita. Hapo nina uhakika wanafunzi mia mia wanapita.
Kwa hivyo hapa tukianza kusema ma chemical formulas tuko sawa.
Mambo yangu sana hayo, mambo yangu hata nimekuwa ninajishughulisha na hiyo staff sahi kabla ninge hapa.
Kwa hivyo naam. Oh, ni vizuri sana. Unajua watu wengine wanafikiria mtu kama ni mcheshi ama ni mtu ambaye anapenda jokes ama ni mtu ambaye anafanya kazi zile za, unajua sisi tunakuwa watu kupiga kelele. Unajua watu wanafikiria huyu jamaa basi anaweza kuwa basi ni danda head kabisa. Kwa mfano kama sisi wakituona wanasema huyu jamaa hawana kazi hao, ndio maana kazi yao kupiga kelele.
Ni failure, ni failure.
Kwa hivyo wanasema pia ni mwalimu, jambo zuri sana.
Yep. Pale Likoni.
Na
Likoni pale watu wengi wananijua ni Mwalimu Munga yule.
Oh, mwalimu Munga.
Okay.
Kwa hivyo wewe mwenyewe unaitwa Munga.
Yep, mimi
Lakini Magwaya ni kutokana na Magwaya yule tunamjua Manchester United.
Magwaya ni brand sasa ile ya Magwaya ile wa Manchester United.
Kumaanisha tayari una support Manchester United.
Not really, lakini kwa sababu Magwaya ilijengwa na Magwaya yule wa Manchester United, basi nikawa Magwaya yule mmoja wa Manchester United, lakini mimi niko blue.
Oh, maana yake wanakuona saa zingine shati zako zimeandikwa Magwaya na bado ziko blue.
Niko na shati nyingi sana mpaka za Yanga, za Simba, za KPL, lakini zote ni Magwaya namba 3, beki wa kupanda na kushuka.
Yeah. Kushuka. Sasa bro, kabla tujasonga mbali Unajua kuna watu ambao wanataka wajue kweli kama Magwaya yuko ndani ya nyumba.
Au sio?
Tunaweza kuwekea, kuna ile mechi ya Barcelona na Bayern. Tunaweza weka hapa sahihi alafu fanye mambo yako.
Au sio?
Acha tuitafute msikilizaji, basi kuna Magwaya ndani ya mjengo saa hizi ikiwa tayari dakika 2 zimekatika tangu kufikia mida saa 9. Tunakipeleka hivi hadi mida ya kama na nusu, alafu mnakuwa shwari zaidi. Wale ambao watakuwa wanataka kuangalia watakuwa wanapata pale YouTube video yote na pia story nzima kwa ujumla. Tuko na Magwaya ndani ya mjengo msikilizaji. Ambia mwingine, ambia mwingine wazidi kutegea. Alafu mnakuwa shwari zaidi.
Haya, nafasi mbizo zaidi. Kumbukira hii ni Champions League final ambayo hunayo rero baba nakumbukira ni Bayern anasigira gozi la ng'ombe na jamaa baratu. Haya, PSG kuratu ngoma inaanza kuratu, anajaribu lakini dwavi ana Barcelona kuratu anazidi kuika ukuta uzo zaidi. Haya, anaheza kitu ndani. Anafanya shughuli mbizo kuratu. Anafanya shughuli mbizo, anatengeza ana Barcelona inaiwa Bayern Munich, inaiwa Bayern Munich. Come on. Jamaa yukwenda Coast General, yuna shida ya kifua kama ngana ni corona mentuani. Yunapigwa picha vivi? Daktari unakwambia unakomba mkoa kifua. Yunakuza nyumba ile ni yosi. Unaenda India. Ajambo vivi? Unaambia mashine ndo akaina komba mwiko.
Pamoja sana bro.
Hiyo ni amazing sana, kazi nzuri sana.
Kwa wale ambao wanaelewa mwanangu, ni creativity ambayo iko hali ya kivyake, kwa sababu kuna watu wengi ambao nikifuatilia sana watangazaji wa mpira hapa nchini ambao pia ni magwiji, kila mtu kuna staili yake.
Kweli kabisa.
Lakini kusema ukweli, staili ya Magwaya hatujaiona na mtu mwingine yoyote, ama kusema kwamba anakopi mtu fulani.
Kweli kabisa.
Unajua kuna watu ambao wengine wanakopi.
Kweli kabisa.
Kama sasa hivi kuna Steven Mkangai, kuna zile zake ambazo pia anaziongea. Watu wengine washaanza kuziigizia zile.
Hata si peke yake, kuna Hassan Kayulemi pia, watu wanaiga vile vile.
Lakini wako na zao ambazo wanatangaza nazo mpira, lakini ni ya kivyake.
Kila mtu ana style yake. Hii ni akili yake ya kutangaza Kimijikenda. Yaani mimi pia nimeipenda sana.
Hii ni ya kivyake.
Au sio?
Nimeipenda sana. Lakini nina swali kidogo. Mbona Magwaya? Mbona ukaamua kujiita Magwaya, Magwaya, Magwaya?
Magwaya yule mmoja. Nimefanya kazi nyingi za kutangaza mpira.
Naam.
Kwanza nilianza na comedy football, katangaza kama unakumbuka kina Bunyunyu, Bengurube, Kasirimi ndani. Nikafanya Ngome Majala, yule jamaa ambaye ni jamaa wa Everton yule alicheza dakika 5 akatolewa. Nikafanya hiyo. So nilipokuja kufanya the Magwaya thing sasa ndio ika burst.
Hiyo kama ndio ilikutoa kwa game, ilikutoa kwa mchezo.
Ikachezwa kwa ikachezwa kila mahali kwa radio station, ikachezwa mpaka KTN. Mimi mwenyewe nilishangaa, naambiwa Magwaya inachezwa KTN. So nilikuwa nashindwa inachezwa vipi kule na hata hawaelewi hiyo lugha.
Vipi? Na wewe mwenyewe ulikuwa unatarajia kweli kwamba itafika kiwango hicho labda?
Sikutarajia, audience yangu ilikuwa nimetarget wa Mijikenda peke yake, lakini ilifika audience ya kimataifa.
Yeah.
So tukija upande wa branding sasa, unajua kuna kitu inaitwa consistency, najua nyinyi mnajua ni wanahabari. Sasa ikabidi tubaki pale kwa Magwaya kwa brand name, na hiyo ndio Magwaya sasa.
Au sio?
Okay.
Lakini Van Munga ndio jina langu hasa ambalo nimekuwa nikitumia, lakini kutokana na hiyo Magwaya ikawa Magwaya sasa.
Branding.
Sasa swali lingine linakuja ambalo pia naliona linakuwa linatatanisha. Sasa wanafunzi walipojua wewe ni Magwaya, ni Magwaya, yani umetoka sasa ile kimagwaya, walikuchukulia vipi? Walikuchukulia kama mchezo mchezo, yani unajua kuna venye ule uhusiano labda unapungua kidogo, kama ulikuwa mkali unaonekana huyu sasa Magwaya tu wa kawaida eh.
Jamaa.
Inakuwaje hapo?
Shuleni mimi ni mwalimu wa ushauri kwanza, mwalimu wa ushauri na saha, guidance and counseling, na pia nimejihusisha na journalism.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tayari hata kabla nifanye Magwaya tumekuwa tukifanya sport news, nimekuwa nikifanyia watoto editing ya sports news zile ambazo wana present kwa assembly.
Yeah.
Kwa hivyo katika stage ya drama na katika stage ya comedy kwa wanafunzi si kwa mgeni vile, si kwa mgeni. Lakini tukija upande wa masomo kama ni mall concept tunararua vizuri kwa uzuri.
Kila kitu. Kwa hivyo tuseme hujasomea wanahabari kabisa.
Ya wanahabari sijasomea.
Wow, lakini unajua anavyotangaza ni kama mtu ambaye pia amesomea kwa upande fulani.
Unasikia amesomea kweli, lakini ni talanta hiyo.
Sio.
Talanta. Haya basi, tukuulize labda uko na lazima kujua kila tasnia ama kila industry kuna challenges zake. Wewe kama Magwaya, hiyo brand ya Magwaya peke yake, challenges zako ni kama gani?
Challenge kubwa ambayo Magwaya iko nayo ni masuala na copyright, na kwa sasa kuna ubaya zaidi kwa sababu baada ya corona mpira ukapigwa marufuku.
Naam.
Sasa ukiangalia UEFA, ukiangalia FIFA, not FIFA lakini FA, ukiangalia mapato yao ya watazamaji wale wakuja kiwanjani yamepungua. Kwa hivyo wametighten kabisa zile kamba kule mitandaoni. Sasa nikifanya kazi siwezi kuigawa, siwezi kuishare kwa watu. So unapata ukiishare na kwa block kwa sababu ya masuala ile ya copyright.
Oh.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Ndio maana unapata watu wanalilia tutangazie mpira wa Barcelona, tutangazie mpira huu, lakini unapata mpira kuutangaza umejitafutia mabaya, umejitafutia shida.
Shida, maana mpaka uwe na copyrights.
Lazima uwe na copyrights. Sasa corona pia imeaffect mpira, mpira umepungua. Lakini tuna matumaini labda hii season inayokuja hivi tupate hizo copyrights. Kama nimeona pale kuna hizi kampuni kadhaa ambazo Kenya wamejaribu kupata zile copyrights za kutangaza EPL. Sasa ikitokea kama vile Magwaya atapata nafasi ya kuwaburudisha zaidi.
Naam. Inakuwa rahisi. Oh, maana pia nilikuona unatokea na pia njia zingine kama ile ya bibi inaitwa Ya corona na WHO ulifanya, kuna ile ya vita ile jamaa jeshi anapigana na mtu, unaona zile pia zinaweza. Kuna nyingine za wamama anacheza boli.
How are you jamaa mwenye kunyerube ni mwanajeshi.
Ehe. Ehe.
Kunipiga takalo.
Ona sasa kama hizo.
Nimefanya zile baada ya mpira kusimamishwa fully kabisa, baada ya mpira kwamba umesimamishwa kabisa, ile wakati ilisimamishwa.
Ehe.
So nikaanza kufanya hizo videos, nikafanya movie, nikafanya cover za movie, nikafanya mambo ya corona na videos zile fulani.
Naam.
Kabla hata corona haijafika Kenya nilikuwa nimeanza tayari kuzungumzia mambo ya corona, mpaka nikawa Daktari Magwaya hasa sorted kabisa.
Fine. Oh, ni kama ulikuwa unajua kwamba huenda ikafika, ama ulikuwa ushapata ufahamu kwamba iko.
Nilipoanza kuangalia mambo ya corona, niliingia pale WHO online yao, wako na makozi, wako na elimu kuhusiana na mambo ya corona.
Naam.
So nilikuwa niko na first hand information. So napata vile vitu ambavyo vinakuja kutangazwa baadaye, Magwaya alikuwa ameviongea zamani, mambo ya social distancing.
Mhm.
Wajua imekuja imetokea baadaye, baada ya kuwa watu wameongelea kuhusu mask, unaona? Mambo ya kukaa nyumbani nilikuwa nimeyazungumza, mambo ya yale yote nilikuwa nimeyazungumza kwa sababu China walikuwa wamepata ile corona.
Mhm.
So kama Mchina anaongea, mimi nampatia cover na naongea Kimijikenda. Yeah.
Naam, naam. Sasa tuseme tu kwa ufupi, ni M gani ambayo ulikuwa nayo katika kufanya hizi comedy ama hizi commentary hizi za kucommentate ball? M yako haswa.
Mimi aim yangu ilikuwa ni kupitisha ujumbe kwa vijana, kwa sababu nilikuwa nang'ang'ana kusema kweli kujaribu, kwa sababu nilikuwa ni mwalimu wa ushauri nasaha, kujaribu kupitisha ujumbe wa madawa, ujumbe wa watu kutia bidii, ujumbe wa watu kufanya biashara, ujumbe wa watu wa kufanya kazi.
Naam.
Lakini unapata sikuwa na avenue ya kufanya hivyo.
Mhm.
Lakini unapata nikitangaza mpira, kama ni kukanya tabia mbaya, kama ile uzembe ule jamaa alienda kulala na bibi ya mganga, nina uwezo wa kukanya pale.
Mganga, naam. Ehe.
Kama hii game nilikuwa natangaza hapa, nazungumzia swala la jamaa amepimwa Coast General kwamba akona komba mwiko kifuani, akifika India inaambiwa mashini ndio ilikuwa na komba mwiko, na komba mwiko ushakuta.
Mhm. Ya kwamba mwiko.
Kwa hivyo ni story ambayo inaonyesha kwamba kuna utepetevu katika hospitali zetu, unaona?
Naam, naelewa kabisa.
Na sasa ni masuala ambayo sasa nazidi watu kuwahamasisha kwamba lazima watu wafanye jambo kuhusiana na hospitali zetu na kadhalika. Kwa hivyo ni njia ya kupitisha ujumbe.
Naam. Hii inaweza kuwa labda ni siri yako peke yako. Huwa unaanza kukaa kwanza, unakaa unaandika mahali, ama kuna zingine ambazo unaweza kuwa tu unaangalia lakini zinakuja tu zenyewe.
Unasema tu na
Mara ya kwanza yani tuseme kuna zile ambazo lazima nikae chini, lakini nyingi huwa ni za kukurupuka tu, kwa sababu kama mpira unaendelea kama ule ambao umeucheza pale, sifikiri.
Uandike, naam. Aha.
Lakini kuna zile ambazo lazima niandike kwanza, kama ni mpira ambao labda ni wa La Liga ambao wajua mpira wa EPL sana, wachezaji wa EPL tunawajua vizuri. Lakini kama mpira ni wa La Liga ama ambao unahusisha timu ambazo si common sana kwetu, huwa naandika script, labda lineup ya wachezaji na kadhalika.
Naam, kuna ujumbe hapa na ucheki kabla hujauliza swali lako.
naam.
Anajiita Tycoon Dario, acha nicheki fresh. Anajiita mitandao nao network hapa. Anajiita Tycoon Dario.
Wacha niulize swali langu.
Anasema yuko ndani ya Malindi, anategea, mwambie Magwaya namtambua sana. Kuna mwingine pia hapa anajiita Dhima, anasema oe.
Asante.
Asonge karibu na mic, nafikiri labda hakusikii vizuri, lakini unaongea vizuri, mbona sauti hasikiki?
Haya, nimesonga.
Haya, sawa sawa, huyo ni Dhima kutoka maeneo ya Kilifi pia anasema naye anategea show. Shukrani sana jamaa. Kuna Hatibu hapa pia anasema naye yuko ndani ya show kutoka yale maeneo ya Loud and Clear kutoka maeneo ya Garissa County. Shukrani sana bro.
Alafu swali langu ni mtu kufanya kitu kama wewe umefanya hivyo ama kukaa kufikiria kufanya hivyo, lazima kulikuwa kuna mtu anakuinspire. Nani labda alikuwa anakuwa na inspire ama ulikaa tu mwenyewe ikawaje hivi mpaka ukaamua kufanya vitu kama hivyo?
As far as mpira is concerned, kuna mtangazaji mmoja wa mpira maarufu ambaye anafanya vizuri kule Uingereza, anaitwa Peter Drury. Ukiangalia utangazaji wa mpira hasa hapa Kenya ama East Africa, no, ukilinganisha na ule wa kule, unaangalia mpira hivi unasikia Peter Drury anatangaza what a goal, what a sure, it's a goal of this world. Unapata kuna vile ni kama yani mpira hata kama unatangazwa uoni screen, lakini kama uko pale kiwanjani, unaona?
Uko pale. Naam, naam.
Kweli.
So hiyo vile ambavyo yani yeye anani-inspire sana. Nilikuwa nikienda kwa banda la mpira nasikia anavyotangaza, ni kitu ambacho ilikuwa inanifurahisha, unaona?
Naam, naam.
Na pia hapa nchini kuna watu ambao wanafanya vizuri ambao nawaheshimu. Nazungumzia Juma Njuguna ambaye ni marehemu, nazungumzia kina Hasani wale, kina Mkangai, ni watu ambao nawaheshimu na ni watu ambao wanafanya vizuri.
Naam. Poleni.
Yep.
Na hata sasa ukiambiwa ufanye kazi nao unaweza fanya kazi nao tu au ba.
Naweza fanya kazi nao vizuri sana.
Naam. Naam, niulize tu swali karibu na mwisho, uko na projects gani ambazo sasa labda unajihusisha nazo kwa sasa?
Projects ambazo najihusisha nazo kwa sasa ni nyingi.
Lakini labda tuseme tasnia ya Magwaya,
Naam.
niko na ile Magwaya Live ambayo inakuja pale Facebook kila Jumamosi saa 2:30, na huwa naitumia kama opportunity ya kuinua talanta, kwa sababu mimi nilikuwa na talanta, kwa sababu sijaanza kutangaza mpira juzi, only that nimefanya ile hit maker ya Magwaya, lakini nilikuwa nikifanya vitu pale YouTube kwa channel inaitwa Brothers TV Kenya, lakini unapata 20 views, 73 views kwa sababu hauna ile kujulikana.
Yes. Naam. Yeah.
So nataka kutumia the brand ya Magwaya kujulisha wengine. So ukiangalia zile kazi nimefanya pale Magwaya Live, naita watu ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya wanahabari.
Watu, yeah. Naam, nimekucheki umefanya na Patiesi pale interview, umefanya na Kokoro.
Nimefanya Fatesi, fanya Escobar, Kokoro, Saes, wengi sana, wengi sana.
Naam. Naam.
Nimefanya mpaka na watu ambao wanafanya vizuri pia katika nyanja ya jamii, kama vile kuna mama kule Kilifi anaitwa Diana Chisaka Mwangala.
Naam.
Nimefanya na Nyosti wa kutoka huku Kwale, na wako wengi ambao wako kwa pipeline ambao nina matumaini nitafanya nao kuwapatia, kuelimisha watu zaidi.
Utafanya nao kazi. Naam.
Yeah.
Natumai hata sisi pia utatutafuta siku nyingine.
Kabisa kabisa, lazima niwaalike tuje pale Magwaya Live wasikie na ile kazi ambayo.
Yeah. Yeah.